Hatimaye hukumu ya vijana waliombaka binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imetolewa leo hii na wamehukumiwa jela maisha. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo jumuishi cha utoaji haki, siku ya leo Septemba 30 ya mwaka 2024 imewahukumu kifungo cha maisha jela na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne, wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania yani JWTZ na magereza, baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa. La kwanza lilikuwa ni kubaka kwa kundi yani gang rape, na la pili ilikuwa ni kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kesi hii ya jinai ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne akiwemo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693, lakini pia alikuwepo Nixon Jackson maarufu kama Machuche pamoja na Amin Lema anajulikana zaidi kwa jina la Kindamba. Kesi ilikuwa maarufu sana na watu wakibatiza jina ya waliotumwa na Afande. Imesikilizwa faragha katika mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Agosti 19 ya mwaka 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi yani gang rape, pamoja na kumwingilia kinyume na maumbile binti huyo ambaye mahakamani anatambulika kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule, washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana, na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa, leo hii wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia, hivyo wamehukumiwa kifungo cha maisha jela. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.